Mfano wa Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke aliwaumba. 28. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Amen. Umesoma mzuri Biblia sana. Thank you. Twende 27. Nimepata 20 27. 9, yes.
Haleluya. Mwanzo 27:9. Enenda sasa kundini ukanitwalie wanambuzi wawili walio wema, nami nitawafanya chakula kitamu kwa baba yako namna ile aipendayo. 10. Kisha utampeleka 27 9
27 9 27 28.
9 27 28.
Nimesema ukiwa 27 soma 9, 27 28.
Yes. Haleluya, haleluya, haleluya. 7, nimefika pale. 27 27. Akakaribia akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake, akambariki akasema, tazama, harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilobariki Mungu Bwana. 28. Mungu na akupe ya umande wa mbingu na ya manono ya nchi na wingi wa nafaka na mvinyo.
Mtu asema amina.
Amen.
Na unataka kuzungumza kitu kwa dakika 3, 4, 5, 6, nenda nyumbani. Nazungumza kitu na kwamba is the time of harvest. Say time of harvest. A harvest ni mavuno. Haleluya. Ukienda kupanda hiyo ni mbegu, lakini unachokivuna ndiyo mavuno yako, ndio bata yako. Yesu apewe sifa. Nao angalia, chenye uko nacho saa hii si cha muhimu kuliko chenye kitakuja kesho. Yesu apewe sifa. What you are having now is not more important than what God will give you tomorrow. Hello? Now let me come. Vile uko saa hii hauko sawa sana kuliko kesho. Sijui kama niko naongea na mtu. Mtu asema amina. Leo unaweza kuwa na gari, mtu asema amina. Lakini kesho Bwana akakuongezea mashamba na magari mengine. Ndio niko nasema kwamba vile uko saa hii si vile utakuwa kesho. Bwana Yesu apewe sifa. Na what am I saying now? Usiangalie hali yako ya saa hii uwe maono yako, hapana. Vumilia kwa hiyo hali na kesho Bwana atakubadilisha na hali nyingine. Utanipata Bwana. Mtu asema amina. Kisha una nyumba saa hii, haleluya. It's not the time of harvest, but tomorrow you will harvest what God has planted your side. Haleluya. Vile kanisa liko hivi saa hii, ukikuja kesho utapata wamejenga ya mawe, si vile ilikuwa mwanzo. Yaani Bwana anaongeza na kuongeza. May God change your destiny tomorrow. Haleluya. Si kama sikizana. The way you are now. Hichi niko nataka niongee na mtu mmoja tu hapa. Vile uko hivyo Mama Oliver, usione maisha uko nayo sai. Angalia kesho Bwana atakutendea nini. Na naomba kwamba tomorrow is better than today in the name of Jesus. Bado, bado, bado.
Tomorrow is
Siona kama watu wamenipata vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Inua mikono. Haleluya. Now, watu huwa wanajiua. Anafika mahali anachukua kamba na anajimalizia, maana stress imemkaza, maana maisha anaona asongi. Na kuomba Mungu, mtazamo wako haoni vile mwanadamu ameangalia. Msondimu nani aliyejua utakuwa na shamba? Ni Mungu. Ya leo usione leo, kesho Bwana atabadilisha. Nasema kesho Bwana atabadilisha. Sema kesho atanibadilisha. Unaona, yaani sitaki nichukue muda mrefu sana, dakika kama 3, 4, 5. Niko nimaliza, nimekubariki. Mtu asema amina. Mtoto anavyokuwa amekuwa, mtoto mdogo hivi anavyokuwa, unaweza mdharau, unaweza mpiga mama mkambe, unaweza mkejeli sana, but kumbe this mtoto wako is a king of tomorrow. May God change your life. Hujanipata. May God change your destiny. Sema nibadilishie maisha yangu.
Kesho leo unaendesha gari ya wenyewe, lakini kesho Bwana atakupatia mali yako. Sasa unakaa kwa mwindi, lakini tomorrow you are the boss of everything. May God change your destiny. Sio kama niko naongea na mtu. Unavyopitia hali ngumu saa hii, tomorrow is not today. Kesho yake Bwana atabadilisha. Sema Bwana nibadilishie. Ona mahali ulianzia kuishi, sasa unaishi wapi? Haleluya. Mahali ulianza kuishi, ulijua mtoto wako ataenda Germany kweli? Alienda Germany maana Mungu alikuwa amemtenda. Tomorrow yake si vile ulikuwa unaona mtoto Kenya. Akikuja si Diana tena, is more than Diana. Sema Bwana nibadilishie. Kwambia I'm not preaching. Bana kupatia neno uishike mzuri sana. Mtu asema amina. Haleluya. Halo. Waliokuangalia jana wakikuona kesho wanaona kweli matunda yake yameiva. Ni wakati wa kuvuna matunda yake. Ni wakati wa kuvuna maisha yako. May I declare this one. The month of July is a month of harvest. May God harvest. Harvest the business. Harvest the business. Harvest the children. Harvest the money. Say I will harvest this month. Sema nitavuna. Nenda mvune afya njema leo. Nenda mvune pesa yenu leo. Nenda mvune mavuno ya baraka. Na tena nabariki mashamba yenu. Yeyote aliyepanda kwa mashamba, your harvest is around your corner. Sema amina. Chenye mimi huwa najielewa, iko siku mimi nitavuna. Mimi nitavuna. Ni kazi inakataa kidogo. Wanawe kanisa namna gani, lakini there is a day. Kwa hii kanisa nitavuna. Wewe hujanipata mzuri. Nitavuna. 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 I was teaching this one. Ukitaka kula kideri mzuri, lazima utoe mauchanga changa pale ndani. Ndio kule unaweza kula kideri na mchanga kweli? Bwana lazima akuondolee vitu kwa mahindi yako. Akuondolee uchafu kwa maisha yako. Wataenda wengine, ndio utaanza kusonga mbele. Sema nitavuna. Haleluya. Ukienda kwa rafiki yako umwambie uliniacha lakini nakutaka urudi tena, na akatae. Umwambie rudi, anakataa. Mungu alikuwa anataka kuondokee ndio ufanye kazi mzuri. You will harvest your life. You will harvest your life. Unanipata kweli? Mmechoka haraka. Haleluya. Nataka usahau 100 yenye umetoa. Bwana atafanya 100 ikuwe 15,000, 1,000, 100,000. Na ninaona moto nyumba hii 300,000 imemngojea. Harvest. Halo. Haleluya. Sio kama unanipata. Unajua sometimes I preach as I prophesy. Usiangalie kibarua unafanya Mama Mary. Kesho utakuwa unaenda kibarua. Bwana ataandaa mtoto mmoja na Bwana atamwinua mtoto mmoja. Mavuno utavuna. Ninaapa, you will harvest. Halo. Saa hii Subira anasoma. Baba Subira, tulia tulia. Mvua itanyesha ya pesa. Halo. Mtu aseme mavuno. Sushi sema mavuno. Sema nimeona mavuno. Yani mimi I harvest here. Let me tell you, my days are coming. I preach the gospel. Wacha kufuatilia watu wenye hawajui neema hii. Bwana atakutendea, atakuletea watu wako, atakuletea watu wako. Aliye mtu wangu hawezi kwenda, walio wangu hawaondoki. Nikiwa kwenye vita wanasema daddy, daddy, daddy. May God harvest.
Nimalizie pale. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema hapa ya kwamba Bwana akaumba nchi na akaweka wanadamu pale ndani na akasema mbarikiwe, akawabariki. Hii mic chini hapa ni ndio nataka kusikia sauti mpaka. Yesu apewe sifa. Yeah. Anasema angalia pale 27 inasema kwamba na akawabarikia. Now listen this point. Alivyomaliza kufanya vyote alisema they are good. Let me use English word. They are good. And God saw it is good. Akasema ni vyema.
Vyema.
Do you know that you are very good? But if you are good without a blessing, you are just good there. Ah, hujanipata. Ah, hujanipata. Alisema vinapendeza, lakini mwisho akasema nikawabariki. Utaona mrembo anapendeza, lakini hajaoleka, lazima abarikiwe. Utaona mtu ako na biashara inapendeza kama nyanya, lakini watu hawanunui, lazima abarikiwe. Utaona mtu anatembea anatafuta kazi, kijana ako na karatasi, lakini karatasi ni nzuri na hajabarikiwa, lazima ubarikiwe. Nataka niongee kitu. May God bless your life. Hello? Ay, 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 ay. Unaweza tembea unapendeza, lakini hakuna faida yoyote. Leo kwa kupendeza kwako na kuongezea baraka. Ah! Sijui kama unanipata mzuri. Unajiuliza kwa nini sizai, kwa nini sioleki, kwa nini sipati kazi? Unaangalia sura yako inameremeta, kitu chenye unakosa ni baraka. Pokea baraka, natangaza kwa amani, pokea baraka, pokea baraka, pokea baraka, pokea baraka, pokea baraka. Hey! Hello? Can I preach the way I feel it? You know, sijui kama niko na. Hello? Unafaa sawasawa, unatembea sawasawa, uko na maringo sawasawa, lakini unapendeza, lakini ndani mwako hamuna baraka, hamuna baraka. Watoto wako wako na sura sawa, lakini wanafanya kazi ya umaidi. Leo natangaza hiyo sura yao nzuri, naongeza baraka, naongeza baraka, naongeza baraka, naongeza baraka, naongeza baraka. Saria. Halo, unaona mtu kama mimi nikivaa suti hivi, ukipita mahali wanasema this man is a working class. Kumbe wameona tu koti na sura, na kumbe sina baraka. Let me challenge your pastor here. Can I challenge the church? Anasema bishop anaishi kwenye ghorofa. Ninafurahia, lakini mwisho wa mwezi nalipa rent. Sijabarikiwa bado. Mwenye amebarikiwa ni mwenye alijenga nyumba. Naomba ujenge nyumba yako. Naomba ujenge nyumba yako. Baraka ziko kwa nyumba yako. Ninaomba ujenge nyumba yako. Be blessed. Sema ya. Ninaishi kwa ghorofa, lakini sio yangu. Siwezi kuwa nimebarikiwa. Anayebarikiwa ndiye anapata pesa. Ninaomba Bwana anipatie shamba, pia nakupatie shamba ili ujenge manyumba yetu. Say I receive. Hii kitu umepata, umekaa nayo miaka, ungekuwa umejiuliza maswali. Kuna mtu akitembea, msichana mrembo, lakini akitembea wanamwangalia tu, huyu anamtongoza, huyu anamtongoza, na wote wanapita. Hawezi kwenda na yeye, hawezi kuoleka.
Ako na sura sawa sawa, lakini chenye anakosa ni baraka. Until you are blessed, until you are blessed, until you are blessed, may you go far. Be blessed. Hello. Umesha ukiona mtu ako stage ako na pikipiki mpya, lakini watu hawakalie, na kuna mtu ako na pikipiki mzee wanaichukua, huyu yake ni smart, lakini itabarikiwa, lakini cha mzee kimebarikiwa, kinafanya kazi. Kwa ananiambia kitu kwamba hata kama maisha yako yamecheka, get a blessing of God, get a blessing of God, get a blessing of God. Say amen. Hello. Then go deep here. Maandiko inasema, akasema vinapendeza. Maandiko inasema mbele, akasema kwamba nimewapatia baraka ya kumiliki samaki wa baharini, ya kumiliki ndege wa angani, nimewapatia baraka ya kumiliki wanyama wote. Kila mnyama umetumia kama aina ya nyoka, atiwakumalizie, haitakumaliza, maana umemiliki, maana umemiliki. Kila mazingaombwe hayatakuweza, maana you domain. Hello? Unanipata kweli? Anasema nimewapatia mamlaka, nimewabariki na nimewapatia mamlaka ya kukalia wanyama wote. Sasa mtu akisema ninaenda kuruka barasa, haya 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 haya, already nakalia wale wanyama. May God raise your buffaloes. Na kama kuna mali yako iliondoka na nyoka amelalia, yaani niongeza kwenu, naona vita. Nimeongea mambo nyoka nikaona walitaka wakubwa, lakini leo nakupatia mandate, umekalia wanyama wote. Wewe ndio umebarikiwa leo, si yeye. Beba baraka za yule mtu. Yeye ako na sura lakini hajabarikiwa. Watoto wako wako na sura lakini hawajabarikiwa. Leo hii Bwana wabariki by force. Sema wabarikiwe.
Wabarikiwe.
Sema uzao wangu na uinuliwe kimataifa, uende mbali.
Uzao wangu uinuliwe taifa, uende mbali.
No, I was only preaching. Maana masaa yameisha. Wacha nimalize pale maana sitaki watu waende nyumbani wakilalamika. Nisalimie tu na nione mkono wangu uko hapo.